Rwanda, nchi ya kwanza barani Afrika kutumia teknolojia ya ndege zisizo na rubani katika juhudi za kupambana na malaria. Ndege hizo zinanyunyiziwa dawa za kuua mbu katika maeneo ya mabonde, kwa mujibu wa Taasisi ya Taifa ya Afya R. Tangu kuanzishwa kwa matumizi ya teknolojia hiyo mwaka wa 2021, ugonjwa wa malaria ulipungua kwa asilimia zaidi ya 90 katika maeneo yanayofanyiwa majaribio. Bwana Kamali Paul, ambaye ni msimamizi wa ugonjwa wa malaria katika kampuni ya Charles, anasema wanatumia ndege hizo kwa sababu teknolojia yake inaruhusu kunyunyizia dawa katika eneo kubwa sana na kwa muda mfupi. Kabla ya kunyunyizia dawa, kwanza ndege hii inatengeneza ramani ambayo inatusaidia kujua hasa sehemu yenye maji machafu yenye mayai ya mbu. Sehemu hii ya kilimo cha mpunga huwa ni kiini cha mbu unaosababisha malaria. Tukishapata picha hiyo, inaturahisishia kazi ya kunyunyiza dawa, halafu inanyunyiza katika eneo kubwa na kwa muda mchache. Kampeni ya kunyunyiza dawa za kukabiliana na mbu imeleta hali ya afueni miongoni mwa wakazi wa maeneo hayo. Malaria sasa ni stori kwangu. Mimi pamoja na watoto tulikuwa tumezongwa na malaria binafsi. Nilikuwa nauguza malaria kwa mara tatu ndani ya mwezi mmoja, lakini tangu aanze kunyunyizia dawa sijaugua ama kuuguza malaria tena. Imepita miezi mitatu, alisema Bi Musabima. Kulingana na Taasisi ya Kitaifa ya Afya RBC, maeneo ambayo hunyunyiziwa dawa za kukabiliana na mbu unaosababisha malaria wanaosababisha malaria huchaguliwa kwa sababu ya kuenea kwa ugonjwa huo. Kwa takwimu, Dr. Emmanuel Hakizimana, ambaye anasimamia udhibiti wa malaria katika Wizara ya Afya, anasema kuwa vita dhidi ya malaria kwa kutumia ndege zisizo na rubani linaleta matokeo ya kuridhisha katika maeneo tunayofanyia majaribio. Kwa kweli, mafanikio ni makubwa. Kwanza, mbu anaosababisha malaria alipungua kwa zaidi ya asilimia 85. Kadhalika, malaria ilipungua kwa zaidi ya asilimia 9. Hakika matumizi ya ndege zisizo na rubani yamekuja kusaidia sana mkakati tuliokuwa nao wa kunyunyiza dawa kwenye majumba ya watu na pia matumizi ya vyandarua, alisema Dr. Hakizimana. Wizara ya Afya ya Rwanda imesema inapanga kupanua kampeni ya kunyunyiza dawa dhidi ya mbu unaosababisha malaria kwa kutumia ndege zisizo na rubani katika wilaya nyingine 5 zinazokabiliwa na ugonjwa huo. Hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa Nia Media pekee, habari za burudani, michezo ni Nia Media. Pia usahau kusubscribe katika chaneli zetu za YouTube. Vile vile unaweza kushare, kucomment na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.